Tulikuambia wakati unafungua matangazo haya kwa nyumba ya jirani mambo unaweza kusema hayajakaa vizuri kwa upande wa siasa, hasa kwa upande wa serikali ambayo iko madarakani ya Dr. William Ruto. Ni takriban miezi 6 tangu kiongozi huyu achukue hatamu za uongozi baada ya uchaguzi uliokuwa na upinzani mkali, uchaguzi ambao upande wa upinzani uliulalamikia kwamba kulikuwa na kubadili matokeo ama kupindua matokeo, licha ya kwamba mamlaka zile ambazo zinatangaza nani amekuwa mshindi baada ya mchakato wa kidemokrasia ule wa uchaguzi kukamilika, zilimtangaza Dr. William Ruto kuwa rais, kwa maana ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC pamoja na mahakama ya juu ya nchi hiyo, baada ya upinzani kutangaza kwenda kupinga matokeo hayo mahakamani. Lakini ni miezi 6 sasa. Jambo linalozungumzwa hivi sasa ni kupanda kwa gharama za maisha. Wananchi wakikusanyika katika maeneo mbalimbali kugoma, kuandamana. Hivi karibuni tuliona kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na moja ya wasanii maarufu Eric Omondi, lakini pia kwa upande wa upinzani sasa tarehe 20 ambayo itakuwa ni Jumatatu ijayo, upinzani umetangaza maandamano makubwa nchi nzima ya kuipinga serikali, kupinga kupanda kwa gharama za maisha, lakini pia kushinikiza serikali hii ambayo ina miezi 6 mamlakani kujiuzulu ama kuachia ngazi ili basi Raila Odinga aingie madarakani. Hili litafanikiwa na nini ambacho kinaendelea na nini tafsiri yake pia ni miongoni mwa siasa ambazo zimekuwa gumzo katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tutazungumza hapa na Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia hapo baadaye tutaungana na Alex Kiarie ambaye ni mwandishi wa habari akiwa Nairobi nchini Kenya. Msonga, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ukijaribu kuangalia vyombo vya habari vinavyozungumza jambo hili, wengine wanasema ni wanatumia neno uasi dhidi ya serikali ya Dr. William Ruto. Wengine wakisema kwamba ni namna ambayo upinzani unafanya kulazimisha mazingira ya kupata nusu mkate. Wewe unaona nini katika jambo hili?
Kwa mtazamo wangu, kwanza labda pengine naweza nikasema bado haijafikia kiasi cha kuwa uasi. Isipokuwa nadhani tunaweza tukasema kwamba ni upinzani dhidi ya serikali iliyopo madarakani, kwa sababu vyama vya upinzani vina ruhusa ya kikatiba kufanya shughuli zao za kisiasa. Na kwa msingi huo, miongoni mwa yale ambayo wanatakiwa kuyafanyia kazi ni kuibua changamoto ambazo ziko katika jamii na kujaribu kuonesha njia ya namna gani zile changamoto zinaweza zikatatuliwa, na wakati mwingine kuielezea ama kuelezea mapungufu ya serikali iliyoko madarakani kwamba ni namna gani inashindwa kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo huo ndio wajibu mkubwa ambao vyama vya upinzani kikatiba na kisheria vinao. Lakini wanapofikia hatua ya kuingia barabarani ni kujaribu kushinikiza sasa hatua fulani fulani waone zinachukuliwa. Vuguvugu hili kwa kweli tangu Januari mwaka huu lilianza chini chini, na baadaye ikafikia hatua ambayo sasa ni ya kuwaingiza wananchi mabarabarani. Lakini hoja za msingi zimekuwa ni hizo ambazo umezitanabahisha hapo, kwamba swala zima la ugumu wa maisha hili ni changamoto ambayo kiukweli raia wa Kenya wanakumbana nayo siku hata siku, na hasa baada ya kuingia madarakani kwa serikali mpya. Lakini mara nyingi zimepokuwa zikiibuka hoja kama hizi kwenye mijadala ya kisiasa nchini Kenya, majibu ya walio mamlakani ni kwamba hali ngumu tulionayo kama raia wa Kenya inatokana na serikali iliyopita, kwa maana ya serikali iliyokuwa ikiongozwa na Uhuru Kenyatta, kwamba iliacha imeifilisi nchi. Sasa wananchi wa kawaida pamoja na kuzisikia hizo hoja za upande wa serikali, lakini imefikia hatua ni kama wanaona ni kama walioko mamlakani wanatafuta kichaka hivi cha kujificha, kwa maana kwamba wao kwa kuwa wako mamlakani kwa sasa wanapaswa kuhakikisha kwamba wanafanya jitihada za kutatua changamoto ambazo wananchi wanakumbana nazo, na ziko maeneo mengi sana. Sasa ukibakia kila siku na majibu yale yale kwamba unalaumu uongozi uliopita kwamba ndio uliosababisha yale, bila kuwa na mikakati madhubuti ya kuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatatua hilo changamoto, ndio kumepelekea idadi ya watu ambao wanaingia katika hoja hizi na kuingia katika harakati hizi inazidi kuongezeka siku hadi siku, na hii inawapa nafasi zaidi vyama vya upinzani hususan Kiongozi wa Azimio Bwana Raila Odinga kuweza kuonekana kama anapata wafuasi wengi zaidi wa kukubaliana na hoja zake, na yeye pia ameamua kupita katika njia hiyo hiyo akishikilia swala la kupanda kwa ugumu wa maisha, lakini akaongeza na hoja nyingine ya kisiasa ambayo itakuwa ina maslahi binafsi na wao kama Azimio, kwamba ni lazima, pamoja na kwamba serikali imeshindwa kutatua changamoto za wananchi hasa katika upandaji wa gharama za maisha, lakini pia katika hili eneo la siasa wameingiza hoja ya kwamba ni lazima serikali iruhusu zile mfumo ambao ulitumika kuhifadhia matokeo ambao ulikuwa unasimamiwa na Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi ya nchini Kenya ufunguliwe upya ili kufanyike uhakiki mwingine wa matokeo, jambo ambalo kiukweli pengine linaweza likawa ni hoja ngumu na ni nzito kwa serikali iliyopo madarakani, kwa sababu tayari tumemsikia makamu wa rais akijibu hoja hiyo ya kwamba hakuna kipengele chochote cha kikatiba kwenye katiba ya Kenya ambacho kinaipa nafasi serikali iliyopo madarakani kuweza kufungua tena ule mfumo wa uchaguzi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya ili kuweza kuyahakiki matokeo hayo, kwa sababu tayari uchaguzi ulikwisha fanyika, kura zilihesabiwa, mshindi akatangazwa, nafasi kwa ajili ya kuweka mapingamizi mahakamani ikatolewa, na wale ambao walikuwa na malalamiko kuhusiana na mchakato mzima wa mwenendo wa uchaguzi walipata fursa ya kwenda mahakama ya upeo kuwasilisha malalamiko yao, kuwasilisha ushahidi wao, lakini hawakuweza kuishawishi mahakama ya upeo kuweza kubadilisha matokeo, na kwa msingi huo ikamuidhinisha rasmi aliyetangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka William Ruto kama mshindi. Kwa kuwa hilo lilishafanyika na ndilo lipo kwa mujibu wa sheria na katiba ya Kenya, wao wanaona kwamba ukija leo na hoja kama hiyo ni hoja ambayo inakosa nguvu ya kikatiba na inakosa nguvu ya kisheria kuweza kutekelezwa. Lakini hili lingine la ugumu wa maisha nadhani ni sehemu ambayo inaweza ikawa na mjadala katika hili. Kwa hiyo ndio maana katika kuzitazama harakati hizi binafsi naona kwamba ni upinzani zaidi dhidi ya serikali badala ya uasi, kwa sababu uasi pengine ni kiwango cha mwisho kabisa cha upinzani, yani cha juu kabisa cha upinzani dhidi ya serikali ndio huwa inafikia katika hatua ya uasi. Lakini katika hatua hizi za sasa, maandamano, majadiliano na ushirikishwaji wa wananchi, hii inakuwa tu ni upinzani uliochangamka dhidi ya serikali iliyopo madarakani.
Sasa kinachotafsiriwa na serikali ni kwamba hawa watu wanalazimisha hivyo kutengeneza mazingira ya kwamba hali ikiwa mbaya ili waitwe mezani watengeneze serikali ile ya umoja wa kitaifa ama ile ushirikiano, nusu wanaita nusu mkate. Sasa jana Rais Ruto akiwa kanisani alisisitiza kwamba hicho kitu hakitafanyika. Hata ukimsikiliza pia naibu wake Rigathi naye anasema hilo halitafanyika. Sasa kazi kubwa anabaki nayo Profesa Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa mambo ya ndani kudhibiti kundi kubwa la watu ambao wanatarajiwa kuandamana katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo tarehe 20. Wewe unaona nini? Ni kweli kwamba kuna namna ambavyo wapinzani wanatengeneza mazingira ya kutafuta kuitwa mezani?
Hilo lina historia yake kwa siasa za Kenya, kwa sababu huko nyuma iliwahi kutokea msuguano mkubwa sana baina ya uongozi wa aliyekuwa rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta pamoja na huyu kiongozi wa upinzani Raila Odinga wakati wakiwa ODM, na mpaka ikafikia sehemu wakafanya ile wanaita handshake, kupeana mikono, na kukawa kuna namna fulani hivi ambayo ni kama wakatengeneza ushirikiano baina ya serikali iliyopo madarakani na wapinzani, jambo ambalo pia wafuatiliaji wa siasa ama wadau wengine wa siasa walikuwa wakilipinga mno kwa kuona kwamba pengine ni jambo ambalo lilifanyika kinyume cha taratibu za kawaida za Kenya, na hata pale ambapo baadhi ya sheria zilipotaka kubadilishwa unaweza ukaona mchakato ulikuwa ni mgumu, na baadhi ya mambo yale tuko na BBI yakapingwa na nini na vitu kama hivyo vikakwama kabisa. Kwa hiyo serikali iliyopo madarakani kwa sasa chini ya uongozi wa Dr. William Ruto, kwa kuzingatia historia ya siasa za Kenya, inaona na kuijenga hoja yake katika msingi huo kwamba pengine anachokifanya Raila Amolo Odinga kwa sasa ni kujaribu kutatiza mambo na kuifanya serikali ishindwe kuwajibika kwa wananchi wake, na badala yake ibadilishe mtazamo na kuanza kushughulika na changamoto ambazo zinatokana na maandamano na yale yote yanayoendelea katika harakati ambazo zinafanywa na vyama vya upinzani, na matokeo yake kwa kufanya hivyo isalimu amri na kuweza kukaa naye chini na kufanya handshake. Ndio hiyo ambayo baadhi wamekuwa wakitafsiri kwamba ni kutengeneza mashirikiano baina ya serikali na vyama vya upinzani, kwa maana ya kwamba kugawana mkate. Hiyo nusu mkate, dhana ya nusu mkate ndio inaingia katika msingi huo. Na kiukweli William Ruto na makamu wake wamekuwa na msimamo thabiti kwamba hawataliruhusu hilo, kwa sababu wao walipewa dhamana na raia wa Kenya kupitia sanduku la kura kwa kupata ushindi. Kwa hivyo wanao wajibu wa kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale waliowaahidi raia wa Kenya, kuwatatulia changamoto zao na kuiongoza serikali katika mipango yake na kuifanya katika ukamilifu wake. Kwa hivyo haya mengine wanakuja wanayatazama kama ni harakati zaidi za kisiasa ambazo zina maslahi ya kisiasa, na kwa hivyo kwa kuwa wao wanaona kwamba hazina tija, wanaona kwamba si jambo ambalo wanaweza likapuka. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida na ukizingatia hiyo historia ya Kenya, jambo hilo linaonekana kwamba inawezekana likatokea katika mazingira kama hayo, kwa kuwa tayari historia imekuwa na tabia ya kujirudia rudia. Ingawa sasa ndo Rais Ruto anaweka msimamo kwamba historia isiweze kujirudia.
Sasa.
Ni takriban miezi 6 tangu uongozi huu mpya wa Rais Ruto kuingia, na tunashuhudia migomo kama hii ama maandamano unaweza kusema. Inaweka katika hali gani serikali yake hususan katika uongozi wake huu ambao hata mwaka haujakamilisha?
Bila shaka ni serikali inakuwa kwenye changamoto kubwa, kwa sababu ndani ya kipindi cha muda mfupi ambao wanapaswa kama serikali kujipanga na kuhakikisha kwamba wanazipanga wizara, idara na taasisi za serikali katika kutimiza majukumu yake, lakini wakati huo huo ukweli unabaki kwamba hali ya maisha ya wananchi wa kawaida mtaani imekuwa ngumu siku hadi siku, na jambo hili kwa kweli limekuwa ni changamoto sana kwa serikali, na hasa ukizingatia kwamba swala zima la upandaji wa gharama za maisha ni swala mtambuka ambalo wakati mwingine linakuwa si tu linaikabili nchi ya Kenya peke yake, kwa sababu kwa miaka ama tunasema miezi ya karibuni kumekuwa kuna upandaji mkubwa wa bei za bidhaa, hususan bidhaa za chakula, na hii iko duniani kote, na sababu zimekuwa zikitajwa mara kwa mara nini kimechopelekea hali hiyo. Kwa hivyo taifa la Kenya kama sehemu ya dunia hawawezi kuziepuka changamoto hizo. Kwa hiyo unajikuta na wenyewe wamenasa kwenye mtego ule. Sasa kinacholeta shida ni kwamba ni namna gani ambavyo sasa serikali inaweza ika-address, yani ikatoa majawabu kwenye hizo changamoto. Hapo ndipo ambapo hali hii tunayoiona inaendelea nchini Kenya inaweza ikapata nafasi ya kutokea hivi tunavyoshuhudia, kwa sababu ni wajibu wa serikali pale ambapo changamoto zinajitokeza, basi na yenyewe ionekane iko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba inatoa majawabu ya changamoto hizo. Hivi karibuni kulikuwa kuna tatizo la ukosefu wa nishati ya mafuta, kiasi kwamba upatikanaji wa mafuta ulikuwa ni changamoto kubwa, lakini changamoto zingine zinatokana na mfumo wenyewe. Huko nyuma walikuwa wanazungumzia hata kuja kujifunza kwa mfano namna ambavyo Tanzania inavyopata nishati ya mafuta. Si hapa tuna mfumo wa ununuaji wa mafuta kwa jumla. Kwa maana tunanunua in bulk, yani makampuni yanachanga pesa kwa pamoja, yanakwenda wananunua mafuta kwa kiwango kikubwa ambayo yatatumika ndani ya mwezi husika na zaidi takriban siku 28 za ziada, kwa maana kwamba ndani ya miezi miwili mnakuwa mna kiwango cha mafuta cha kujitosheleza. Kwa hii inapelekea kwamba walau swala la ukosefu wa mafuta kuwa walau lisionekane likijitokeza mara kwa mara. Lakini kwa mfumo wa Kenya ulivyo ni kwamba makampuni binafsi yananunua moja kwa moja, na huko nyuma tulishuhudia serikali ikilazimika kutoa ruzuku kwa makampuni binafsi ili yaweze kununua. Sasa hapa karibuni pia nchini Kenya kulijitokeza jambo la ukosefu wa fedha, hasa dola za Kimarekani ziliadimika. Na hili ni jambo ambalo liko kiuchumi zaidi, na sababu zinaweza zikatanabahishwa zaidi na watu wa uchumi kwamba ni kwa nini inafikia sehemu dola ya Kimarekani inapotea, na kwa kuwa biashara ya kimataifa inafanyika kwa kutegemea hiyo dola ya Kimarekani, na kutokana na kupotea kwake na mifumo kama hiyo ya ununuzi wa kila wakati wa makampuni binafsi, maana yake ikapelekea kwamba makampuni yakawa yanashindwa ama wakati mwingine yanajizuia kusubiri kwamba labda pengine thamani ya fedha itabadilika na wao wataweza kununua ili watengeneze faida katika biashara zao. Sasa katika msingi kama huo inapelekea ukosefu, na unapotokea ukosefu wa nishati ya mafuta, maanake hata zile bidhaa za mashambani, za kilimo, mihogo, mahindi, usafirishaji wake kutoka eneo moja mpaka eneo jingine, kwa maana kutoka mashambani mpaka maeneo ya sokoni, tayari unatatizwa. Aidha unakuwa haupatikani kabisa, ama ule unaopatikana basi unapatikana kwa gharama ya juu. Matokeo yake kule bei ya bidhaa sokoni inapanda, na kwa kupanda kwa bei ya bidhaa kunawalazimisha wananchi wa kawaida katika matumizi yao ya kila siku. Maanake sasa kama mtu alikuwa na bajeti yake ya kiasi fulani, tukichukulia mfano bajeti labda tuseme ya shilingi 10,000 kwa siku, Sasa itabidi aiongeze iwe labda shilingi 20,000 kwa sababu gharama za kila kitu zinakuwa zimepanda. Kwa msingi huo unaweza ukaona kwamba ni namna gani ambavyo changamoto serikali ya Kenya inayo kutokana na hicho kinacho, na ndio maana hata vyama vya upinzani wanapoitumia hoja hiyo wanapata waungaji mkono wengi. Si wote wanaoandamana wanatokana na watu wa Azimio, lakini naamini wako raia wengine wa kawaida ambao wanaingia katika maandamano haya kwa sababu na wenyewe ile hali halisi ya maisha wanaiona na wanaona huyu anayelisemea hili pengine ni anagusa kile ambacho kinatusibu katika maisha ya kila siku.
Sawa sawa. Niliomba maoni yako mtazamaji kuhusiana na nini mtazamo wako kuhusiana na uamuzi huu wa upinzani nchini Kenya, maandamano dhidi ya serikali ambayo haina hata mwaka mmoja ya mamlakani. Lakini pia maoni yako hayo unaweza ukatutumia kwenye WhatsApp, kwa njia ya ujumbe wa WhatsApp kupitia namba yetu ya 0763809770. Wale walioniandikia kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao niliomba pia maoni yenu. Only Foam alisema, nasemaje, nawaambia ndugu zetu wa Kenya ya kwamba wanachokitafuta watakipata, maana kama uchaguzi Kenya wamefanya na wamemaliza, mshindi ametangazwa na serikali ameshaunda. Kama kupanda kwa gharama za bidhaa na maisha kiujumla, hilo sio Kenya peke yake, bali ni kilio cha dunia nzima. Kama wana malalamiko wasubiri uchaguzi ujao ndio wamhukumu mgombea na sio kuanzisha vurugu na kuchafua nchi kwa tamaa ya madaraka. Taifu anasema anahamasisha watu waandamane badala ya kuhamasisha watu wafanye kazi kwa bidii. Hussein Milanga anasema anatakiwa ajue kuwa Ruto ni rais na sio rais wa mchongo. Waliofanya maamuzi ya kuchagua ni Wakenya, gharama za maisha zijapanda Kenya peke yake. Amos Enoch wa uwanja wa ndege Zanzibar anasema ni haki yao, gharama za maisha Nairobi na Kenya kwa ujumla ziko juu sana. Ni vyema serikali ya Ruto itazame gharama za maisha na kuona ni namna gani unaweza kuwasaidia wananchi japo kupunguza makali kidogo. Unaweza ukatutumia pia ujumbe kwenye ukurasa wetu wa WhatsApp, kwenye WhatsApp yetu ya namba 0763809770 kuhusiana na mtazamo wako kuhusu hilo. Na katika hili ambalo linaendelea, ni nchi ya Afrika Mashariki, ni majirani zetu, ni jambo gani ambalo tunajifunza kutokana na hili?
Ama kwa hakika kwanza tunapaswa kujifunza katika kuheshimu sheria na taratibu tulizojiwekea kama mataifa. Kwa sababu katika hali yote ya kawaida hiki kinachoendelea Kenya kinaweza kikaonekana katika hatua hizi za awali kwamba ni kitu cha kawaida, kwamba ikaonekana hii ni aina fulani ya siasa na ni uhuru fulani wa kisiasa kufanya haya yanayofanyika, japokuwa kile kinachodaiwa ni cha msingi kabisa kipo, lakini ule namna ya utaratibu wa kukiendea ya kutafuta suluhisho la hiyo changamoto ndio sehemu ambayo tunapaswa tujifunze na tuwe makini napo, kwa sababu mwisho wa siku tusije tukakaribisha yale yaliyotokea Sri Lanka wakati ule tukashuhudia wananchi, kwa sababu hata tunaona wenzetu Kenya wamepanga kwamba kilele cha hii harakati inayofanyika ni kwenda katika ikulu ya Nairobi kuweza kuuondosha uongozi ulioko mamlakani. Sasa kama hatutaweza kuliangalia hili kwa umakini, tunaweza tukaingia katika mtego wa kujikuta kwamba zile taratibu zetu za kikatiba na kisheria tunashindwa kuziheshimu.
Nikumbusha Sri Lanka ile watu wameingia mpaka ndani kule, wengine wanakula samaki wa ikulu.
Ikulu.
Walionekana wakirambaza kwenye ikulu ya rais, kwenye vyumba, wakiangalia TV, wengine wakiingia jikoni na kujipakulia vyakula.
Wakiangalia maandamano yao.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yaliushangaza dunia kidogo kwamba namna gani hawa watu walishindwa kupata suluhisho la changamoto zao mpaka kufikia kufanya kile walichokifanya.
Na hata walipofanya hivyo hawakupata hata suluhisho changamoto.
Na ndio kinachotokea, na ndio somo kubwa ambalo kiukweli huwa linatokea kwamba wakati mwingine mnaweza mkawa mnapush jambo ama mnaweka msukumo na shinikizo kwenye kitu, lakini hata nyie mnaoshinikiza mkawa hamna majawabu ya kile kitu. Sasa ni vizuri, kitu ambacho tunapaswa kujifunza ni vizuri, na hasa kwa sisi watu wa Afrika Mashariki, kwa sababu haya si katika mambo ambayo yamekuwa yakitokea sana katika mataifa yetu. Lakini tunasema kwamba kitu muhimu cha kujifunza, ndio maana nikatangulia kusema ni lazima tuziheshimu kwanza katiba zetu na sheria zetu kwa namna zilivyo, na kama kuna mapungufu kuna namna ya kufanya utaratibu wa kuweza kuyaondosha hayo mapungufu. Lakini hizi njia mbadala za kujaribu kutafuta masuluhisho bila kuwa na majawabu yenyewe, tunaweza tukajikuta kwamba watu wamefanya kweli jambo kubwa, wamekwenda wamemtoa rais, lakini baada ya kumtoa rais nini kitafuata? Mkajikuta kwamba mmeingia kwenye mtego mwingine, na huo mtego ndio unaweza ukawatumbukiza katika mazingira magumu zaidi kuliko hata yale ambayo mlikuwa nayo hapo awali.
Sasa katika mazingira kama hayo, Msonga, unadhani busara ni ipi sasa kukabiliana na hili? Kwa maana ya serikali ya Ruto, wanatakiwa kufanya nini?
Moja, kwa upande wa serikali wanapaswa kuhakikisha kwamba inatoka kwa wananchi na kujaribu kuja na mikakati ya wazi ya kuonesha ni namna gani ambavyo wanaweza wakatatua changamoto ambazo zimekuwa zikilalamikwa. Ninaamini serikali ni sikivu na inasikia na inafahamu na ina uwezo mkubwa wa kung'amua kwamba wananchi wa Kenya wana changamoto katika maeneo yapi. Sasa muhimu ni kuzitafutia tu majawabu na ije mbele ya hadharani na iseme kwamba katika changamoto hizi na hizi na hizi tutafanya 1, 2, 3. Angalau wananchi waone kwamba serikali yao hata kama sio leo ama kesho inaweza ikafikia katika kutatua kiukamilifu hizo changamoto, lakini walau ina mipango ya wazi ya kuhakikisha kwamba inatatua hizo changamoto. Hilo ni la kwanza. Lakini kwa upande wa vyama vya upinzani ni kwamba wanapaswa na wao pia wawe na majawabu ya hizo changamoto, pamoja na ile kiu na dhamira yao ya kuona kwamba aliyepo pengine labda anashindwa kutimiza wajibu wake na sisi tunaweza, lakini mnaweza katika misingi ipi?
Yeah.
Lazima pia na yenyewe iainishwe, isiwe tu swala la kwamba atolewe aliyopo ili aingie mwingine, lakini tatizo lililopo litapatiwa ufumbuzi kwa namna ipi? Hii hapo ndo penye hoja ya msingi. Kwa hiyo nadhani watu wakijielekeza katika kutafuta changamoto za tatizo ama kutafuta ufumbuzi wa changamoto iliyopo, itakuwa ni jambo jema zaidi ambalo litaisaidia taifa la Kenya, ili utakapofika wakati wa uchaguzi wananchi watakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya maamuzi, kwa sababu tayari walishafanya hivyo na sasa ilikuwa ni wakati wa kuipa nafasi serikali iweze kutimiza wajibu wake, lakini pia wasiiache ikasinzia.
Aha. Yeah.
Ni wajibu wao pia kuendelea kuikumbusha na kuielekeza baadhi ya maeneo kwamba ni namna gani wanaweza kutatua changamoto, na serikali isikilize na ipokee yale maoni mbadala na iyafanyie kazi, ili mwisho wa siku watakaonufaika katika hayo ambayo yatakayoamuliwa na serikali, kwa kuwa ndio ipo madarakani kwa mujibu wa katiba na sheria, yawe yana manufaa kwa wananchi wa Kenya wote kwa ujumla wao.
Sawa sawa kabisa.
Na maoni yako pia kuhusiana na pale ambapo serikali inaingia madarakani na baada ya muda mfupi tunaona hatua kama hizi zinachukuliwa na wananchi na baadhi ya viongozi wengine wa siasa. Ni upi katika hilo?
Katika hili kwa kweli, kwanza niseme Rais Ruto alikuwepo madarakani. Kwa hiyo ninaamini akiwa kwa nafasi ya naibu rais alikuwa na uzoefu wa kutosha wa kuona namna gani serikali inaongozwa, lakini naweza nikasema labda pengine alikuwa na ahadi nyingi ambazo alizitoa, na hasa kwa watu wa tabaka la chini, mwenyewe akijiita rais wa hustlers, wale wahangaikaji, wavuja jasho. Kwa hiyo akawa amejitanabahisha kwamba ni mtetezi wao, na kiukweli wengi walimuunga mkono kwa kuona kwamba pengine huyu atakuja kusimama na sisi, lakini kiuhalisia kwa sababu ni mtu mwenye uzoefu na alikuwepo serikalini, basi alitakiwa ahakikishe kwamba walau anafanya kitu kwa ajili ya kuwafanya wale ambao ni wenye maisha ya utafutaji, maisha ya uhangaikaji, maisha ya uvuja jasho waweze kuona walau kuna unafuu fulani wa kimaisha. Kwa hili ni jambo la msingi sana. Viongozi wanapofanya ahadi katika nyakati za uchaguzi, basi lazima wawe kweli na mikakati thabiti ya kuhakikisha kwamba wanatekeleza, ili muda mfupi baada ya uchaguzi usije ukajikuta leo hii ni kama vile Ruto anakaangwa kwa mafuta yake, kwa sababu hasla sasa hivi ndio wanaotumiwa na Raila. Anawaambia hasla wana shida, hawana, wana maisha magumu, sasa mnawasaidiaje? Kwa hiyo unaona kuona kwamba hasla wanaamua sasa kuachana na yule ambaye walimwamini na kuanza kuunga mkono harakati mbadala.
Ndio. Sasa katika mazingira kama jana nilikuwa namsikiliza Johnson Sakaja, gavana wa Nairobi. Ni mshirika wa karibu wa Rais Ruto, lakini alikuwa anasema kwamba ni muhimu itafutwe namna, yeye mwenyewe alikuwa anatoa maoni yake, anasema ni muhimu itafutwe namna ya kuliunganisha taifa katika taifa ambalo naweza kusema ni 50 kwa 50, 50 wa Raila, 50 wa Ruto, na hii ilionekana kwenye uchaguzi uliopita.
Yeah.
Ruto ameshinda kwa asilimia 50 na kidogo.
Bila shaka. Yeah.
Sasa katika mazingira kama hayo wanahitaji maridhiano kama ambavyo tunafanya sisi, kwa sababu unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo taifa limegawanyika.
Bila shaka, na kwa kweli hiyo njia ya maridhiano ni njia mojawapo nzuri ambayo kwa kweli huwa tunasema ni njia ya amani na ni sahihi zaidi katika kuanza kupata njia ya kuelekea kuzitatua changamoto. Lazima kwanza mkubaliane kwamba changamoto zipo, kwa sababu ili mfikie kwenye maridhiano ni lazima mseme kwamba kuna changamoto, kuna tatizo. Na baada ya kubaini kwamba tatizo lipo, mnakaa sasa mezani na kuona kwamba mnabadilishana sasa yale mawazo na fikra mbadala, mnakaa mnaziweka kwa pamoja. Mkiziweka kwa pamoja, manake sasa mnaridhiana. Na katika kuridhiana ni pamoja na kupokea hoja za kutoka pande zote mbili na mkazichanganya. Kile kinachopatikana katikati sasa ndicho kinakuja kwa wananchi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mfano mzuri wa hapa Tanzania jinsi ambavyo na sisi tulikuwa pengine kwenye mazingira fulani ambayo tulikuwa tunasema ni magumu kisiasa kwa wakati fulani, na taasisi za kisiasa zikawa zinalalamika, vyama vya siasa, lakini mwisho wa siku tumekuja tukakaa pamoja na tukatafuta njia ambayo imewaleta pamoja wadau wote wa siasa na inatengeneza mazingira ambayo siasa zitakuwa za kuaminiana na siasa zitakuwa zenye hoja kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Kwa hiyo naamini hata Kenya bado nafasi Nayo. Hizi ni hatua za awali tu, lakini pia pamoja na misimamo iliyopo kisiasa, lakini wanapaswa kuangalia pia njia ya maridhiano kama miongoni mwa njia ambazo zinaweza zikatafuta suluhisho la changamoto hizi kwa njia za amani badala ya rabsha za maandamano.
Nakushukuru sana Msonga sana sana kwa kutupa uchambuzi huu. Ni Said Msonga, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa, tukiangalia nini kinaendelea kwenye nyumba ya jirani, na tunakamilisha hivyo.